Okay, ningetaka kwanza tuanze na kujiintroduce, tujuane kwa majina, then we will kick it from there. Tunaweza anza hapa.
Okay, mimi naitwa Musembi Nthenge. Pia nimebatizwa Otto Edward. Ana mtaani mimi naitwa Mseshi.
Msesh.
Yeah.
Okay,
Yeah, mi naitwa Mwangi Maina na mtaani naitwa Baba.
Mwangi Maina, Baba.
Yeah.
Okay. Musembi Nthenge na mtaani anakuita Baba. Okay. Tunataka tuanze kujua na background. Tuanze from your kutoka uzaliwe, education, yeah. We can start from your education, yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Vizuri sana. Mimi ni kijana mdogo sana. Nilizaliwa mwaka wa 1955 pale Pumwani Maternity Hospital. Wazazi walikuwa wanaishi pale Kaloleni Family Quarters. Tukahama tukaenda pale panaitwa Ofafa Maringo. Kwa Ofafa Maringo babangu akajenga nyumba pale Bahati Estate. Na hapo ndio nikakulia na pia nikasomea, nikarudi kusomea Kaloleni baada ya kutoka pale St Patrick's pale Maringo, nikaenda Kaloleni St John's. Nikatoka Kaloleni St John's nikaenda Aquinas High School. Aquinas High School nikasoma, nikatoka Aquinas High School nikakwenda pale panaitwa St Mary's huko juu Muthangari. Kasomea Muthangari kidogo form 5, sikufanikiwa kumaliza. Nikakimbia, nikakimbilia pesa, nikapata kazi, nikapata training college inaitwa Utalii College, ama pioneer of Utalii College. Tukapiga pale front office. Punde si punde nika graduate. We did a crash program. Nikapata kazi pale Norfolk Hotel mwaka wa 1976. Hapo ndo nilikutania na Pele. Unajua Pele yule wa ball? Mimi nisha meet Pele baadhi. Tena akanipiga tip ya $100. Can you imagine?
Pele.
1976.
Pele Yeah.
Pele alikuwa amekuja alikuwa amekuja kupromote Pepsi Cola. Walikuwa amekuja pale nini pale Jamhuri Park. Unakumbuka hizo siku, baba?
Yeah,
Pele alikuwa amekuja na alikuwa analala Norfolk Hotel. Na sasa hiyo nilikuwa nimepata job hapo. Nilikuwa receptionist.
Oh, so mkapatana hapo.
Eh, tukapatana hapo and I gave him good service, akatuachia tip ya $100.
Okay, that's fantastic.
Alafu baada ya hapo ni mwaka wa 77 nikafanikiwa nikakwenda Amerika. Nikasoma Amerika mpaka mwaka wa 81. Nikarudi Kenya. Kurudi Kenya nikapata kazi pale Ministry of Industry. Nikakutana na baba pale.
Na America. Okay, America ulikuwa umeenda
Nilikuwa nimeenda masomo.
Ya course gani?
Nilisoma mechanical contracting in industrial technology. Yeah.
Yeah. Ukakuja ukapata sasa na baba.
And nilipoandikwa na Ministry of Industry.
Okay. Kwako sasa tunataka sasa utuambie sasa uanze Yeah.
Eleza. Ka background kako ndivyo nimesema.
Mimi nimezaliwa 1957 mtaa wa Bondeni, Tukahama tukaenda Ziwani, huko ndio nimekulia.
1957. Bondeni.
Nikasoma pale shule Pumwani, tukatoka Pumwani kaenda AQ, kuwa na huyu kwa AQ. Nilipomaliza hapo ndio nikarudi nikaenda kufanya kosi ya accountant. Wakati kwanza nikaenda nikafanya kazi kwa petrol station 1978 hapo. After that ndio nikatoka nikaenda nikafanya kosi ya accountant, alafu nikaingia ministry.
Okay, sasa mkapatana hapo sasa. Okay. Meeting imekuwa aje kupatana na mtu umekuwa na yeye?
Oh, imekuwa vizuri kwa sababu ni muda, lakini sisi huonana mara kwa mara. Hata tulipomaliza, tulipotoka kwa ministry, tulikutana na tukasafiri mpaka South Africa.
Mkiwa wawili.
Tukiwa wawili, tulienda mpaka South Africa kuuza vinyago.
Hiyo ni kazi mzuri kwa
Ilikuwa mwaka gani?
92 93.
Kitambo. Hiyo siku kulikuwa na ndege?
Hakukuwa na ndege. Aisee, tulikuwa naenda na mguu, bwana.
South Africa.
Ushaenda South Africa na mguu? Kalesa maze. Lakini hapana, hebu mweleze tulikuwa tunafanya nini?
Tulikuwa tunachukua basi ya Dar es Salaam hapa. Tunafika Dar es Salaam. Dar es Salaam tunangoja siku moja mbili, tunachukua gari la moshi la Tazara. Tunafika pale Kapiri Mposhi.
Kapiri Mposhi pale Zambia sasa.
Zambia sasa.
Alafu hapo tena mnapanda basi nyingine mpaka Lusaka.
mpaka Lusaka.
Toka Lusaka tunaingia Victoria Falls.
Victoria Falls.
Kutoka Victoria Falls mnaingia chini mpaka mnaenda pale Shesheke, Shesheke.
Sesheke. Tunafika Shesheke.
Mnatoka Shesheke mnaenda sijui wa ai bwana, ilikuwa ni kazi.
Tukishatoka Shesheke sasa tunaenda mpaka Windhoek.
Windhoek.
Na hiyo Hiyo trip ilikuwa inachukua siku ngapi?
Windhoek Namibia. Sasa kutoka 9.
Siku 9.
Si nakwambia tulikuwa naenda na mguu. Na Windhoek ni huko, na Windhoek bado hamjafika South Africa. Mko Windhoek Namibia. Sasa hapo tena ndio mtachukua gari ingine Mpaka Cape Town.
mpaka Cape Town.
Na hiyo gari ilikuwa gani kama ndege bwana. Gari za huko, mabasi za huko. Ukikompea na zile tulikuwa tunapanda hapa Kenya. Sisi wao Cape Town.
Teknolojia ilikuwa juu.
Cape Town, Kaapstad, itakuwa Kaapstad.
Hiyo ilikuwa 1990?
92 na 93.
1992 93.
96.
Mpaka 96 huko ndo tuliacha kwenda.
Oh, sasa
Tulikuwa tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi. Lakini kuna muda ilifika tukakuwa sasa tunapanda ndege.
Oh, ndege
Tulipotengeneza chapa kidogo.
Oh. Oh, hiyo time gari mlikuwa mnapanda juu ya pesa.
Sasa tuende Ala, pesa bwana, utaendaje?
Tulikuwa tunaenda
Tulikuwa tunaenda kutafuta, tulikuwa tunaenda biashara.
Okay.
Lakini sasa tukakuja kuelewa ya kwamba huu muda tunapoteza njiani wa hizo siku 7 9, unaweza tengeneza pesa ya ndege ya kwenda na kurudi.
Okay.
Sasa tunalipa ndege alafu tunafanya hivyo.
Okay. From 1996 after sasa hiyo mmesema huko mlitoka 96.
95 96.
Okay, after hapo maisha ikaendelea aje?
Maisha yalikuwa mazuri sana. Mimi nikakuja nikahama nikakuja pande hii ya Athi River.
Athi River.
Nilikuwa naishi hapo Athi River. Alafu nilikuwa nishanunua ili shamba. Ili shamba nilinunua mwaka wa 91, 91. Alafu 97, 98 nikajenga hapa. Nikahamia hapa 99.
Okay.
Sasa nimeishi hapa miaka mingi sana.
Oh.
Watoto wangu karibu wale wa nyuma wawili watatu wamezaliwa hapa.
Oh. Okay.
Na huyu atakueleza na yeye vile ya kwenda.
From hiyo 96.
Yeah.
Mimi nikaanza biashara ya printing pale Kirinyaga.
Printing.
Na ndio nafanya mpaka wakati huu.
Bado hiyo biashara inaendelea?
Tunaendelea tu.
Ah, kazi safi sana. So kutoka sasa uhamia hapa uliretire hiyo time ama?
Nilikuwa hata nikianza kwenda South Africa nilikuwa nishawacha kazi.
Oh, hiyo ilikuwa yenyu sasa.
Hiyo ilikuwa tunafanya biashara yetu. Tulikuwa tushatoka kwa ministry.
Oh.
Ministry hatukukaa sana. Ministry tulitoka hiyo 92 94.
92 94.
Hapo hivyo tukatoka.
Okay. Yeah.
Lakini nilikuwa nataka nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wa high school.
High school. Yeah.
High school si tulisomea, tukisoma pale Aquinas, unajua ilikuwa ni day school.
Yeah.
Mimi sikusomea boarding. Ama ulisomea boarding?
Hakukuwa boarding wakati.
Boarding hata hiyo ikiwa ilikuwa boarding.
Haikuwa boarding.
Sasa ilikuwa day school.
Day school.
So unapata kuna muda, una muda mwingi sana. Sasa ilikuwa ni si ni watu wa kwenda kucheza ball jioni Orako. Kama si ball ni kwenda weekend tunaenda bugi. Bugi unajua ni nini?
Bugi ndo nini? Ambia mtazamaji wetu.
Bugi. Bugi si ni zile dance zilikuwa za mchana saa 8. Pale Kamei. Unajua pale Jeevanjee Gardens. Hapo kulikuwa na Kamei, kulikuwa na clubs zingine, kulikuwa Air Fiesta walikuwa wanachezea huko. Unaona pale iko nini East Africa na wanaita nini? Inaitwa nini? Anti corruption. Hiyo nyumba inaitwa nini?
Ilikuwa inaitwa Starlight by the
Starlight, hapo kulikuwa na Starlight. Hapo ndio kulikuwa anacheza. Na kulikuwa na nyumba, kulikuwa na ile nini? Kulikuwa na pale pengine pale kwa Bugi hapa nini Arcadia.
Arcadia, Na pia
Arcadia. hapa Arcadia Koinange Street.
Oh, Koinange Street, yeah.
Hiyo nyumba ilikuja imebomolewa siku hizi. Palikuwa na nyumba moja ilikuwa na nini? Ilikuwa imejengwa na ilikuwa na one stand.
Ilikuwa inaitwa
Zamani zetu ilikuwa inaitwa Arcadia.
Arcadia.
Alafu juzi imekuja ilikuwa inaitwa hii ilikuwa night club of late. Ilikuwa inaitwa nini?
Florida.
Florida, Florida.
Florida, okay.
Florida night club. Huko zamani si tulikuwa huko ikiwa Arcadia. Si tulikuwa na za mchana. Unajua tulikuwa watoi. Kwa hivyo tulikuwa vijana. Mko mnakutana huko, mambo kama hizo. Alafu showground, unajua showground?
Yeah, mali.
Huko ndio sasa mziki ilikuwa inabamba. Na mziki gani ilikuwa inabamba sana baba siku hizo?
Mziki zote, boogie,
Boogie, boogie ilikuwa watu gani walikuwa wanacheza, musicians?
Eh?
What kind of musicians did we meet then?
Tulikuwaga na kina Salim Juma, tulikuwaga na kina Holy Boys.
Holy Boys.
Tulikuwa na kina ile ya Steel Butte.
Ya Fiesta Matata.
Ya Fiesta Matata.
Wasanii wageni wenye sijui wasikia.
Hao huwezi hujawasikia, ni wa zamani hao. Walikuwa wanacheza band, unajua ile live band.
Oh, band, yeah.
Wa live band. Ndio sasa hii hata kina Maroon Commandos. Maroon Commandos walikuwa prominent sana showground. Kwa sababu unajua hao ni watu wa jeshi. Na Maroon Commandos, I think up to today bado wanacheza.
Yeah.
Hiyo yeah, Eh.
Maroon Commando. Okay.
Walikuwa wazuri sana. Maroon Commandos ni band ya Kenya Army.
Kenya Army.
And wamepeleka watu sana. Kina Kifoto, alikuwa anaitwa Kifoto.
Abel Kifoto.
Abel Kifoto. Juma Toto alikuwa Gamaodi Boys. Alafu pia kina Mbaraka Mwinshehe, lakini hao walikuwa wa Tanzania, hao walikuwa wanacheza muziki za nani? Za Kiswahili. Alafu pia kulikuwa na Wakongo hapa nini? Waitwa nini hapa City Hall? Waitwa nini hapa? Garden Square.
Garden Square.
Hey, baba ukumbuki hizi vitu bwana.
Garden Square.
Ni kwanza ni wewe ndio utazikumbuka kunishinda.
Garden Square.
Kina Mazembe.
Kina Morino.
Morino, eh.
Morino wakiwa na kina Morino Batambe. Wakiwa na huyu aliendaga state huyu.
Nani huyo?
Ninamsahau ni jina yake na
Okay, lakini kulikuwa kina Super Mazembe hapo. Na nani mwingine?
Super Mazembe hawakuwa ni placed. Super Mazembe walikuwa wanapigaga Off and on.
Kila pale popote. Oh, okay.
Yeah.
Alafu tulipotoka hapo sasa ndio tukaenda South Africa.
Yani tukaenda
Oh. Hiyo baada ya hizo mziki hizo za high school.
Mziki kwa vijana wa hiyo rika tunaelewa. Na sahi vijana wa rika yetu kuna hii yenye wanaenda inaitwa, kuna hii rooftop fulani. Sijui kama umeona hizo vitu, hii rooftop.
Mnaenda wapi rooftop?
Hizo ngoma za Anguka Nao ndo wanaenda
Oh, kina Anguka Nao, Anguka Nao tunaielewa.
Hizo ndo wanaenda kupiga huko.
Gani ingine sasa imevuma sana, wacha Anguka Nao. Anguka Nao si imepitwa na wakati sasa kidogo.
Imepitwa Na wakati. Kuna hizi
Kwa sababu muziki hapa nasikia inatoka kila siku bwana.
Muziki wanatoa kila siku.
Eh?
Lakini Okay, hiyo Anguka Nao ilihit.
Sasa gani unapenda wewe?
Kuna ingine ya watu wanaitwa kina Tips G. Za Kudade. Kuna zinaitwa Kudade.
Kudade.
Kudade umesikia?
Nishaisikia Kudade,
Kudade ziko ni mingi. Yeah. Na alafu sasa kuna hizo za Watanzania. Yeah.
Okay.